Sasa unaniita beba hapa na huyu ni nani?
Basi wewe baki na huyu.
Wewe kaa huko.
Basi baki na huyo. Nataka kunipiga na mtoto. Sasa nataka kunipiga.
We, kaa huko.
Ah, mwacha acha acha. Kai.
Hata mtoto analia.
Kuja. Kai. Kuja kuja.
Kwani tunatibu mtu mwenye ako na pembe aje? Eh? Hata hawajui waanze kupima wapi kichwa juu.
Mzee wewe ulikuwa unamtoa toa nywele? Hello guys, it's Eunice Wagatish. Welcome back again to my YouTube channel. Remember to subscribe, pia comment na pia share. If you need latest, unaweza nitext kwa namba yangu ndio nimewekea hapo. Yo, so guys, leo nimepatana na baba ya John, ameweza kunipigia simu, kaniambia niweze kufika hapa haraka sana, bibi yake hayuko poa. Baba John, habari yako?
Yes. Mzuri sana. Ni ile kitu ni shida sana. Nimekuwa na John E na bibi yangu wote, huyo bibi ameshindikana sana nakwambia. Hata nilikuwa naomba tu usaidizi. Tafadhali madam mnisaidie. Ndio arudi noma tafadhali. Juu ameshinda mpaka sasa kwa ndani ya malazi amelala kusema.
Amelala.
Amelala.
So si tunaweza enda tumuone basi, tupeleke kwa nyumba tuweze kumuona, si ndio?
Ndio. Sasa sawa.
Ulimtoa wapi? Juu hapa si kwa ile nyumba ya John.
Ndio.
Ulimtoa huko?
Nimtoa huko nikamleta sasa kwa kwangu, ako chini ya malazi amelala mpaka sasa kwa chini amelala.
Alianza kusikia hivyo lini?
Sasa hii karibu one week ndio imeendelea kiisha hivi tena.
Akiwa tu.
Akiwa tu hivyo.
Sasa si tunaweza enda.
Sawa. Ni hivyo tu ndio nilikuwa naomba tafadhali mweze mnisaidie tafadhali. Sasa nimeona imekuwa imezidi sana.
Hodi.
Najua pia kuna shida.
Ah, John.
Yes.
Mambo.
Poa sana.
Mko aje?
Tuko poa.
So shida ni nini na mama?
Mama amezidiwa venye unaona amelala hapa. Yes.
What happened? Nini iliendelea? Shida ni nini?
Shida yenye naona ikiendelea ni hiyo pata ya ile vitu alimweka imekuwa ni noma sana. Sasa nilikuwa naomba hiyo wenye walimweka hiyo vitu uweze kumtoa tafadhali. Ni kutoa usaidizi.
John, mama alianza kugonjeka lini?
Venye tulitoka huko ni kama hii wiki imekuwa mbaya. Sasa leo hata kuamka hajaamka.
Mama John. Mama John. Sasa. Sasa? Sasa. Shida ni nini? Shida ni nini? Ongea tu nakusikia. Shida ni nini? Unasikia wapi? Anasikia wapi kwani?
Sasa huwezi jua mwili ama nini juu sasa amekaa tu ni joto nini kila kitu imekuwa imezidi.
Na mlienda hospitali?
Tumejaa kuona kwa sababu wanasema wanakipima waone hata ugonjwa yote ni imeshindikana. Sasa nikaonelea ndio tukamleta hadi kwa mnyumba. Tuende tuone wenye ilikuwa imemweka sijui ni pembe iweze kutolewa tafadhali. Ndio juu tumeenda kwa sababu amepima ugonjwa na ijui hata ugonjwa ionekane kwa mwili yake. Na ndio hiyo baada ya kungoja na akuli. Sasa imekuwa ni shida kwangu.
John akuli?
Hata kuongea unasikia, hata kuongea ongea.
Si anaongea ile kidogo, ile sound kidogo.
Lakini hawezi ongea kitu unasikia. Sasa sijui venye kutakuwa juu sasa.
Na umeongea na Sylvia?
Sylvia mimi sijaiongea na yeye. Si mulisema amepotea?
Na mamake?
Sasa mamake nitamwambia nini?
Mama Sylvia.
Juu hata nikimpigia simu achukui. Achukuagi simu yangu.
Kabisa?
Kabisa kabisa.
Na sister yake?
Sister yake sina namba yake.
Hauna namba ya sister yake?
Hapana.
We. So utafanya aje? Sasa kama usema amelemewa sana na ndio amelala.
Sasa unajua sasa shida ni Sylvia sasa hakuna mtu anajua ako wapi. Juu namba yake ni mteja. Na mlisema amepotea. Juu sasa mamake anaona kama mimi ndo nimeweka huyo Sylvia. Ingekuwa nimemweka mamangu angekuwa yeye hali.
Sasa ni nini mbaya basi? Hakuna alianza kusikia hivi kwanza dalili za kufanya hivi lini?
Sasa umewahi ona wewe mwanadamu ako na pembe? Si lakini yeye unaona ako nazo. Na sasa unaweza jua aje juu sasa wenye walimuweka hizi pembe, unaweza jua aje kama hizo pembe ndo zimeleta effect kwa mwili wake?
Ndio swali nimekuuliza John, like ilianza aje dalili zake za kuanza kukulalalali venye yako sahi?
Unajua mimi hatujakaa na yeye juu mimi nakujanga na kurudi. Hii wiki nimekuja kama mara tatu. Juu amenipigia simu ni mgonjwa. Sasa Nimekuja tu nakuja na dawa la, sasa akiniambia anaumwa mguu, anaumwa mwili yote. Unaona?
Mzae, ukiwa na yeye ako aje hizo?
Mimi nakwambia ile jamii imenishangaa sana. Uoni hata mwili hata kusimama imekuwa ni shida.
Asimami?
Asimami, nakwambia nimejaribu kumuinua akilala hivi amelala. Tumejaribu kuchukua gari imempeleka mpaka kwa hosi na wamempima na ameshindikana. Sasa imekuwa ni shida sana. Mpaka nilikuwa naomba tu wale watu walikuwa nashughulika na hiyo pembe, nilikuwa nataka kama ni hiyo ilikuwa na mgonjwa washughulikie wamponyeshe. Wanisaidie tu hapo tafadhali. Ndio.
Sasa unaona, unajua nyinyi hata wewe unamwekea makosa. Si unajua akitoka kwangu mimi alikuwa sawa. Sasa ona saa hii amekuwa na shida. Na hii kitu ndo nilikuwa nasema. Saa hii hata sijui kama mimi hata sijui niseme aje. Juu wakati alikuwa kwangu hakuwa na hii shida. Hata kama alikuwa na hizi pembe hakuwa anagonjeka hivyo.
Mzae anasema ni wewe yeye anakublame wewe.
Sasa akiniblame mimi na najua hiyo mimi nilimwacha kwa boma. Na hakuwa na hiyo wakati nimchukua. Ndio hiyo wakati ametoka hapo ushago ingie tao. Sasa wakati nimewatafuta nikiwatafuta nikimtafuta hadi kumpata na mpata ako na pembe. Nikajaiona ati mtu ako na pembe. Hiyo nilikuwa jaiona, nimejionea Audi nikitafutia mpaka nikafika Nairobi. Ndio. Nikapata.
Sasa wewe unaona nani ako na makosa?
Sasa makosa sasa mimi naona kama ni kwa John. Juu sasa hapo ndio niwachane huko, niwache nyumbani mzuri hana pembe. Sasa nimerudi kitafuta kwa boma hakuna, mpaka nimerudi Nairobi nikampata.
John, mzee akichukua huyu mama kwako alikuwa amekwambia ama ulimpata tu hayuko?
Nani?
Huyu mzee akichukua.
Mimi hata nilisikia alikuja mpaka kwangu. Mzee alikuja mpaka kwangu. Wakaongea na yeye, sijui waliompana msamaha hapo. Baadaye wakati ulinipigia nikakuja, nilipata kama wameelewa.
Washaelewana.
Wameelewana. Sasa kama wameelewana, alikuja akapaki nguo, mzee alikuja na gari, wakatoka. Sasa mimi juzi ndo nimejua tu mahali wanakaa.
Hauko unajua hapa?
Sikuwa najua. So nimefika kama nimekuja huku kama siku 3. Leo sasa hii ni siku ya 4. Sasa ndo amezidiwa kabisa. So wewe sasa ndo naweza sema unaweza tusaidia. Juu sasa wewe ndo unajua hizi vitu. Wewe ndo unajua huyo daktari, wewe ndo unajua Sylvia, mama Sylvia, hata ukiwapigia simu maybe yako wanaweza chukua. Lakini mimi hawachukui.
Na nyinyi mlifanyia nini Sylvia?
Ati tulimfanyia. Sasa tunamfanyia nini juu sasa Sylvia mlisema amepotea.
Na alipotea aje John kama si wewe, babako na mama?
Sasa nitakwambia aje? Naweza taka Sylvia apotee na mamangu ako kwa hii hali. Na hiyo shida ndo imefanya kwa hivi. Nitafaidika na nini? Obvious mimi mwenyewe ndo nitalose.
Kumbuka ile siku nyingine mama yako alikuwa amekosana na babako. Then kidogo kidogo ameshaanza kuitana baby. Uone hiyo ni kama mama yako alifanya fanya vitu.
Sasa mamangu ako hapa, mimi siwezi sema alifanya kitu. Ako hapa, unaweza muuliza.
Mama John. Uko aje? Uko aje? Uko poa? Sasa aki hata simsikii kitu mimi anasema. Ni kusema tu
Hiyo tu jambo nilikuwa naonelea tafadhali. Kusaidiana tu. Ukijaribu kama unajua hiyo daktari hiyo kienyeji ama jini nani, waweza tu jaribu kumtafuta kwa simu uweze kusaidia. Unaona hata nakwambia hata mambo yake imekuwa ngumu sana, hata kuongea.
Sasa mbona anakaa hivyo like ni kama mbona akishikwa anasonge?
Sasa daktari amejaribu kujaribu hata kumwongeza imekuwa ni shida.
Unataka
Ni kuguruma tu hivyo tu, hatoi hata story yoyote. Sasa imekuwa tu ni noma sana. Sasa tafadhali hilo ungefanya hivi.
Au unaona nataka mtoke.
Sasa tunatoka aje? Mbona tutoke?
Sasa unajua anaona kama wewe ndo chanzo ya hii kitu. Juu sasa
Mimi ni chanzo. Wewe si ndio ulikuwa na kiburi? John, mama yako atasaidiwa aje?
Si wewe ndo unajua. Sasa wewe ndo tunajua. Hakuna hata Sylvia siwezi sema namjua. Juu saa hii hata hapatikani, hiyo familia ipatikani. Lakini wewe najua hata ukiwapigia simu hata saa hii wanaweza fika hapa.
So
Lakini mama yako mbona yeye alifanyaje? Mbona alikuwa na kiburi? Si mliambiwa mrudishe pesa. John, mngekuwa mshaekelea hapa pesa, hizo vitu zote, mamako angekuwa kwa hii hali.
Na ningekuwa na hiyo pesa ningeekelea venye unasema.
Na wewe ulijenga nyumba ama kujenga? Unajua ndio swali tunashindanga tukikuuliza lakini bado hujaijibu. Ulijenga au kujenga?
Sijaijibu. Na yenye nilisema nilijenga ni gani?
Venye tusema utupeleke wewe na mama yako ulisema aje?
Mimi sikukataa kuwapeleka.
Mimi naomba tafadhali, story mingi mnapeleka hapo. Mambo ya kujenga nyumba. Tusaidiane kwanza mgonjwa, tujue mambo ya nyumba. Huyu mgonjwa akipona, ama tutafute tupige simu tusaidie tu huyo daktari wa kienyeji aweze kusaidia nani? Mgonjwa kuliko mambo ya nyumba. Nyumba si inajengwa, hata kama mwenyewe atajenga si yake. Sasa afadhali tu ni kwamba tu usaidizi kutoka kwako. Juu wewe unasaidia jini jima na nani? Wewe ndio unaweza kumsaidia hapo. Lakini kusema ati nyumba na bado nawasa na mgonjwa hapa. Ni eti shaka, tafadhali tu msaidie tafadhali kama.
Sasa kama yeye ananifukuza, si uongee tu useme tu kwa aje.
Sasa
Sasa huyo ni mgonjwa, anaweza kuambia ako aje aje. Ni mgonjwa. Anaweza sema kweli kama haongei.
Mnampikia nini mzae?
Sasa nakwambia hiyo ni akikunywa tu nakunywa tu uji tu. Hata ukipika ugali hata akuli ugali. Ndizi lazima kwa ugali iko kama uji ndio akunywe. Sasa na shida na ni mtu mkubwa kuna meno dhati tu. Hakuna jino moja ati imetoka tusema hata tafuna ugali.
Sasa unaona shida yake ni hiyo kiburi mzae. Mzae, bibi yako ako na kiburi. Warudishe vitu atasaidiwa. John, unasemaje?
So, sasa vitu iko na, unajua shida yako. Wewe unadhamini sana hizo vitu. Sasa lakini huoni hali ya huyu. Na vitu nilisema siwezi peana. Sasa nawezaje? Wewe umenipea vitu zako, nianze kupea familia yako. Na wewe uko hai. Hiyo inawezekana na ina make sense kweli? Sasa hizo vitu mnataka, mnasema Sylvia amepotea. Haya, Sylvia kupotea, mnasema nitoe hizo vitu nipee familia yake. Au sure amae kama hizo vitu hata nikipeana hii shida itatoka.
Itatoka wakipeana. Mkishapeana vitu za wenyewe mtakuwa sawa. But nyinyi hamtaki. Kwanza we John, shukuru hata Mungu, hata hiyo kitu ikukuja kwako ilikuja kwa mamako.
Au unataka niseme aje?
Mzae.
Si wewe ndo uko, unajua sasa wewe ndo unajua hiyo familia. Hebu ongea na wao wamtoe kwa hii hali. Hiyo ndo tunaweza sema. Juu sasa hata ukienda OC, hata watu hata madaktari wenyewe wanashindwa, kwani tunatibu mtu mwenye ako na pembe aje? Hata hawajui waanze kupima wapi kichwa.
Mzae, ni wewe ulikuwa unamtoa toa nywele?
Si niliamua kumtoa nywele nikasema hii area ni ile nywele ilikuwa imesokotwa imebaki nimeweka ugonjwa ama nini. Tukatoa nywele yote kabaki flat bila ilikuwa ile yenye Mungu alimweka. Sasa nasi tunaenda kwa daktari, daktari anasema hapana, ama hiyo ama dawa ugonjwa imewekwa kwa hiyo nywele, tukatoa nywele tukachanua. Bado tu pembe iko, lakini sasa pembe ina mali unasema
Unajua hii pembe venye inaendelea kukaa ndio inaenda kugrow ama muioni?
Sasa kugura ndio nasema hiyo mwenye daktari ndio tulikuwa na ndio ndio maana mpaka tunaenda kwa daktari, daktari anatuambia oh, mara kwanza mtoe nywele piece kwanza, hata tutaka tumnyoe tu akwa shaurini, na tukaona ai kukua tu kukua shaurini itakuwa italeta shepo. Sasa afadhali
Mzae, bado hujaenda kazi juu ya bibi yako?
Bado nimefanya hata nimesimamisha hata imekaa sasa, ndio nimeshughulika hiyo maneno yote kwenda kwa hospitali tukijaribu mpaka hata kazi imesimama. Lakini kwa hata kimaliza kwanza kitambo nikuja hapa. Nilikuwa nimejaribu kushughuka kwa watu wote wakiniambia daktari aende kwa daktari fulani, lakini imeshindikana. Mpaka hata Kenyatta Hospital imeshindikana. Sasa wakasema
Wewe John unasema una blame mzae na mzae anasema anakublame wewe.
Mimi sijasema na blame. Nimesema sijui kwa nini wakati alikuwa kwangu hakuwa na hii shida ya kugonjeka. Unaona? Lakini sasa amekuja kwa hii nyumba, hiyo shida imeanza. Lakini sasa unajua shida iko hapa. Wewe ndo tunaweza sema wewe saidia tu mahali unaweza. Ama upigie au uone kama watachukua simu yako.
Tajaribu my best kabisa tuone kama mtasaidika na bibi yako aache kiburi.
Bibi ya nani?
Bibi ya mzae.
Sasa usiseme bibi yangu.
Anajua mzae ndo alisema hivyo. Mzae, bibi yako aache nini?
Kiburi.
Yeah.
Nitamweleza hiyo tu pale tu mkisaidia tu hiyo ugonjwa itoke. Arudi tuje tukonga vyo na hiyo furaha yetu. Hata mimi naye nitamfundisha vile itakuwa sasa. Nimwambia hii fanya hii, kuwa ongea na watu mzuri nini, basi hadi mpaka arudi laini.
Ni sawa, tutamsaidia. Mkirudisha vitu pia. Tutaongea na Mama Sylvia tutajua.
Unaona sasa kenye mnaweza fanya. Sasa unajua hata saa hii hata hizo vitu mimi sina. Madhe ndo ako nazo.
Anazipeana tu akiwa na hizo pesa.
Lakini sasa hata kuongea ongea hii.
Si atatuonesha hivi na mikono.
Okay. Sijui kama itawezekana lakini sawa.
Si utatuonesha vitu zenyewe penye ziko? Eh? Si utatuonesha?
Unaona?
So guys, I think umeona venye kumeenda. Remember to subscribe pia, comment na pia mshare. Stay tuned.